Mchezo umekuwa mzuri kwa sababu sisi tulipata nafasi kama tatu, tumezipoteza, wenzetu wamepata moja, wamefanikiwa kufunga. Kwa hiyo mimi nasema mpira ndio ulivyo, kwamba wanapopoteza mzao akipata chance anaitumia, lakini game ilikuwa nzuri, haikuwa na matatizo yote.
Mmefeli sehemu gani kiufundi?
Kiufundi unajua wachezaji, timu yako inapopungua mtu, kwa hiyo kuswitch watu kidogo inakuwa kwenye matatizo, kwa sababu sisi mtu alipungua toka kwenye kipindi cha kwanza, kwa hiyo katujia kipindi kirefu tukawa tunacheza watu pungufu kiasi kwamba ilikuwa na wakati mwingine vijana walikuwa wanafeli kwenda kusupport, kwenda kupressurize mbele, matokeo yake tukawa timu nzima iko wapi? Iko nyuma. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekiona kidogo kilitupa matatizo.
Mna mechi moja ya mwisho, mipango ikoje?
Nasema tunajiandaa kwa sababu Kitayosce tunawajua, tulikuwa nao katika group moja. Kwa hiyo tutapambana kwa sababu tumekuja ili tufanye vizuri. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunapambana, tunapata matokeo na tunazidi kuendelea kwenye mashindano.
Okay, kwa majina naitwa Mohamed Muya, kocha mkuu Fountain Gate. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru wachezaji kwa umoja wao, tunamshukuru mwezeshaji wetu Jafet Makao, tunawashukuru watu wa Dodoma nyuma yetu kwa jinsi wanavyotuombea dua na kutupa hope. Kwa kweli vijana leo wamepambana, makosa tuliokuwa tumefanya katika mechi ya kwanza tumerekebisha, vijana wametuelewa, wamecheza vizuri, ingawa bado katika sehemu ya mwisho finishing katika final third bado inaleta shida. Ukiangalia goli tumefunga katika hali ya utulivu, lakini mengi tumepata na kugonga mwamba. Tungeweza kupata magoli mengi zaidi. Sasa tunahitaji kwenda kuambia vijana wapate composure kwenye scoring, wanaweza kufunga magoli mengi zaidi. Jambo la kushukuru zaidi ni kwamba kushinda mechi hii, kwa sababu mechi ya kwanza tulidraw, tunakuwa na pointi 4. Sasa mechi itakayobaki kati ya Usalama na Kitayosce, wao watapatikana mmoja ambaye ataambatana na sisi kwenda kwenye nusu finali. Kwa hiyo kwa jambo hilo ni kwamba tunahitaji utulivu zaidi, tukashinde mechi moja tu ya nusu finali. Tukishashinda mechi moja ya nusu finali kwenda finali moja kwa moja unakuwa umeshapanda daraja, hata kama unacheza kutafuta mshindi wa kwanza na wa pili, lakini wale wawili wanakuwa wameshinda daraja. Kwa hiyo naendelea kusisitiza na waomba watu wa Dodoma waendelee kutupa moyo, waendelee kutuombea dua, na sisi tuendelee kuongea na vijana kuwatuliza basi ili wakafanye finishing nzuri, hatimaye timu iweze kupanda daraja.